Alhamisi asubuhi, saa chache baada ya kutangazwa rasmi kwa kifo cha Rais John Pombe Magufuli, biwi la simanzi liligubika kila pembe ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tangazo la makamu wa rais nchini humo Samia Hassan Suluhu lilizima uvumi kuhusu hali ya afya ya Rais John Magufuli.
Kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu.
Kufuatia tangazo hilo, ulimwengu umejumuika na Tanzania kwa maombolezi. Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa sasa wa Jumuiya ya Afrika Mashariki akitangaza siku 7 ya maombolezi humu nchini kwa heshima ya hayati Rais Magufuli.
Nimempoteza rafiki, nimempoteza kiongozi mwenzangu, na nchi ya Kenya tumesimama imara wakati huu mgumu na wenzetu wananchi wa Tanzania.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni kupitia kwa mtandao wake wa Twitter amemwomboleza Magufuli akisema amesikitishwa sana na kifo chake. Museveni amemtaja Magufuli kama kiongozi ambaye aliongoza kwa uhalisia na aliyeamini ukuzaji wa uchumi wa Afrika Mashariki. Rais wa Malawi Daktari Lazarus Chakwera amesema Rais Magufuli alikuwa ishara kuu ya ufufuzi wa uchumi wa Afrika na kifo chake ni pigo kubwa kwa bara hili. Rais wa Rwanda Paul Kagame ametuma risala zake za rambirambi akisema amesikitishwa na kumpoteza kaka na rafiki, akiongeza kuwa mchango wake katika taifa lake na kwa bara la Afrika hautasahaulika. Mkurugenzi wa shirika la afya duniani WHO Daktari Tedros Adhanom Ghebreyesus amesema shirika hilo limewaweka mawazoni wa Tanzania pamoja na familia ya Rais Magufuli wakati huu mgumu. Rais Magufuli alionekana mara ya mwisho hadharani tarehe 27 mwezi Februari akiwa mchangamfu na baadaye kumwapisha katibu mkuu katika ikulu ya Dar es Salaam, Tanzania. Tangu hapo kumekuwa na uvumi kuhusu afya yake na hakuonekana tena hadi kifo chake kilipotangazwa jana usiku.
Hapa kwamba nitakuwa mwaminifu.
Magufuli alichukua hatamu za uongozi kama rais wa Tanzania kwa mara ya kwanza mnamo Oktoba mwaka wa 2015 na kuchaguliwa kwa awamu ya pili mwaka wa 2020. Magufuli amekuwa kiongozi ambaye amevuta hisia mseto hasa katika siku za hivi karibuni kutokana na msimamo wake kuhusu janga la korona. Kabla ya kuchaguliwa rais, Magufuli alihudumu kama waziri katika wizara tofauti. Magufuli ambaye ni rais wa tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amefariki akiwa na umri wa miaka 61. Ben Kirui, Runinga ya Citizen.